Wewe jamaa. Wewe jamaa. Oa, vipi unakuja pale ndani afu unachukua tu vitu? Una shida gani?
Kwani unaweza kuniona?
Nimekuona kila kitu ulichokuwa unakifanya pale ndani. Kuja pale umekusanya nywele, matokeo yake unaondoka tu, umevamia kwenye ofisi za watu. Kuna shida gani?
Kwa mzee, hebu angalia nje pale moja. Yule jamaa mbona kama anaongea na mtu pale nje?
Mbona uko mwenyewe?
Tulia kwanza. Angalia, mbona kama anaongea na mtu nje pale?
Si jamaa amesimama mwenyewe hapa anaongea.
Ha? Kwa ni uchizi.
Hayuko mwenyewe huyo.
Sasa ndio hivyo, anaongea kabisa, upo serious anaongea pale.
Kwani wewe ni nani sasa?
Unataka kunijua mimi ni nani? Utanijua tu.
Bibi, nimefika.
Umerudi?
Ndiyo bibi. Ile kazi ulionituma nimeifanikisha kama ulivyokuwa umeagiza. Ila kuna mtu ameniona bibi.
Yaani amekuona, nifafanulie mjukuu, kivipi? Kieje yani amekuona wakati unaingia, unarekebisha mambo, unatoka?
Yaani kwa maelezo aliyonipa, ameniona toka naingia, nafanya tukio mpaka navyoondoka.
Hakuna kitakachoshindikana. Labda sio mimi Mtawa. Usivunjike moyo.
Sawa.
Ninachoomba uendelee kuifanya hiyo kazi. Umenisikia? Ninachotaka mimi, huyo kijana tongoza tongoza, nyama yake tuile supu siku wa leo. Yaani sitaki aishi, kesho afe. Na sio kesho, usiku wa leo. Tuone atatongozea wapi. Umenielewa?
Sawa bibi. Nakuahidi usiku wa leo atauawa. Na kesho asubuhi unapotoka kwenye kikao chako utakuta nyama yake inatokota hapa jikoni.
Basi safi sana.
Mdogo wangu. Nabaki na nani? Tulikuwa wawili. Wawili. Wawili.
Nyamaza shoga yangu.
Ona.
Ukilia sana unamkufuru Mungu. Nyamaza. Hii ni mipango ya Mungu.
Nyamaza, hili swala limetugusa sisi wote.
Nyamaza, nyamaza.
Mama katuacha, baba ametuacha, ona namna ya wangu tena.
Nyamaza basi. Basi. Basi shoga yangu. Nipo.
Nitaongea na nani tena?
Nipo shoga yangu. Yote ni mipango ya Mungu.
Hata nishauri nani?
Usilie shoga yangu, usilie. Basi.
Angalau hata angenisikiliza. Mara yake namwambia tulia.
Nyamaza. Yote ni mipango ya Mungu. Hata yeye pia atakwenda. Nyamaza shoga yangu. Nyamaza basi. Vuta pumzi, nyamaza.
Pole, ni mipango ya Mungu.
Halo. Shoga yangu. Nimekaa sehemu nzuri shoga yangu, nikupe ubuyu shoga yangu uliotokea huko. Si yule kijana wa watu ameshafariki? Ndiyo. Yaani amekufa ghafla, hajaumwa, hajafanya nini. Yaani ghafla tu amezimika. Wameshamchukua kijana wa watu. Yaani hapa kijijini pamechafuka vibaya mno shoga yangu. Hivi tunaishi maisha gani shoga yangu? Yaani yule bibi hatari. Yaani yule bibi hatari. Na hatuna hata uwezo wa kumfanya kitu chochote. Ndiyo shoga yangu. Shoga yangu yani we acha, roho inaniuma kweli yani.
Leta simu. Leta simu.
Simu yangu.
Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu,
Wewe umepata wapi kibali cha kula hizi nyama? Hebu niambie, kwani ndio nyama ya yule tongoza tongoza?
Ndio bibi, lakini nimechukua tu kichwa ndo nimebandika mwili nimehifadhi ndani.
Sawa, umefanya vizuri, lakini mimi nimekuruhusu kula? Sijafanya, yani sijafanya taratibu zozote. Hizi nyama ziliwe hivi hivi. Kwanza niitishe kikao na kuna madawa ya kutia huko. Utakuja kufa. Usirudie tena siku nyingine, umenielewa? Wewe usiwe mbishi. Nitang'oa hizi ndevu zako hizi. Uroho tu. Bloody fucking wewe.
Allah! Allah!
Surprise. Surprise brother.
Siamini kabisa macho yangu. Ina maana hujafa?
Ewe kijana choko, kijakazi wa kikongwe Bimtawa, ina maana uamini kwamba mimi bado niko hai? Tazama viganja vyangu, tazama mwili wangu pia, lakini tazama ubavu wangu. Mimi nipo hai bro.
Ah. Sasa si unajifanya Yesu, si ndio? Sasa subiri, nitakuonyesha mimi ni nani. Jinga mmoja.
Sawa, kazi iendelee.